Bani kwa mzee wetu Mzee Hamisi Korongo, na hapa nipo na Mzee Chiro, mmoja kati ya wazee ambao wameweza au tunasema taasisi ambayo imeweza kuishikilia na kuipambania Bongo Movie. Mzee Korongo ni miongoni mwa wazee ambao wameweza kuipambania Bongo Movie, wameweza kuonyesha njia, wameweza kuweka mwanga hata kwa wale ambao tayari wamekuja kuweza kuijua Bongo Movie na sisi jamii kuweza kuitafakari na kuipenda movie zetu za hapa Tanzania. Mzee wangu, heshima yako.
Nashukuru sana, asante.
Poleni sana kwa msiba.
Nashukuru sana.
Bwana, tunasema pengo hili la Tanzania kwenye sekta ya filamu limekuwa kubwa kwa sababu tuliweza kumpoteza Bihindu, akaja tukampoteza Bisonia, na sasa hivi ameenda Mzee Korongo ambao bado tulikuwa tunawahitaji sana. Kwa upande wenu nyinyi mnaona uwazi uko kiukubwa gani? Kwa sababu wewe ni mmoja kati ya wazee ambao mliweza kuifanya Bongo Movie na sisi jamii kuweza kupenda movie zetu za hapa ndani.
Kwanza napenda kueleza masikitiko yangu makubwa sana kwa sababu kusema kweli, manake kupata hizo habari iliniwia ugumu kwanza kuamini. Kwa sababu hospitali nilikuwa nakwenda tunazungumza naye, na yeye hospitali pia alipokuwa na nafuu kidogo, ule utani wake hajauacha. Akawa anataniana na madaktari, manesi na kadhalika. Sasa mpaka ile material day, siku ile ile ambayo tukio limetokea, nilikuwa sijaangalia simu mchana ule. Nafika kazini ndio binti mmoja ndo akaniambia pole. Pole ya nini? Nasema utakuwaje kwamba hujui? Hujui. Mzee Korongo kaambia haiwezekana. Naambia kweli. Angalia kwenye simu. Na kweli naangalia kwenye simu tu naiona pale. Imenisikitisha sana. Imenisikitisha sana kwa sababu ile kurudishwa hospitali nilisikia. Lakini nikajua labda ni check up ya kawaida tu. Labda sehemu zile zilizofanywa operation labda zimefumuka au nini. Yeah. Sasa uje kupata habari hiyo tena. Kweli ilinihuzunisha. Sikuweza kuzungumza saa zile.
Na toka umfahamu Mzee Korongo alikuwa ni aina gani ya mzee?
Mimi nasema ni aina aliyokuwa nayo sio ya kizee, ni ya kijana. Alikuwa ni mtu ambaye anaweza kuchangamka na watu, anazungumza na watu. Na kuna wakati ukitaka mfanye utani atafanya utani. Hata mkitaka kufanya muwe serious mnakuwa serious. Na alikuwa na mawazo ya mbali sana. Safari ya mwisho nilikuwa naye mpaka Butiama katika ile kusherehekea miaka 100 ya Nyerere. Tulipata muda mrefu wa kuzungumza pamoja na kuweza kumfahamu vizuri. Nilikuwa siwahi kusafiri naye, lakini unajua mkisafiri ndio mnapata muda mrefu wa kuwa pamoja. Nikaweza kumuelewa ni mtu ambaye ana busara kuliko tunavyofikiria. Sababu sisi tunaona mara nyingi anafanya utani, kwa hiyo unaona ni mtu wa utani. Hapana. Ana fikra nzuri, anajua nini cha anachofanya na anajuana na watu wengi sana. Na anajua ku entertain watu akiwaona, wakimwita, anajua namna kuwaburudisha kiasi ambacho anaacha athari pale. Nzuri sana.
Katika nafasi hii ambayo ameweza kuiacha, je, unaangalia unaona kuna mtu yeyote ambaye anaweza kuiziba nafasi yake kwenye tasnia hii ya Bongo Movie?
Mimi naomba niwe na mawazo tofauti kidogo. Unajua, mimi naamini kwamba kila mmoja ameumbwa na karakta yake. Kila mmoja. Ingawa sisi watazamaji tunadhania fulani yuko kama fulani, hapana. Kama hivi ninavyozungumza, pengine ndio ninavyozungumza hivi, mtu mwingine atazungumza kitofauti. Matamshi ninavyotoa, vicheko, kukasirika na kadhalika, kila mmoja ana karakta yake. Sasa kusema kama fulani anaweza kukava nafasi ya fulani, hivyo ni vitu ambavyo ni si huwa mara nyingi sikubaliani navyo. Najua mtu kaondoka na karakta yake. Kwa sababu mfano mdogo alianza kuondoka siku za nyuma ni Kanumba. Niambie nani kachukua nafasi ya Kanumba? Basi ndio hivyo. Si swala la nafasi kuchukuliwa, lakini ni swala la sisi kummiss yeye. Ni kama vile nikiondoka mimi pia watu watakuwa wananimiss. Na wengine watakuja, lakini watakuja na mtindo wao wenyewe. Ndio.
Je, labda kuna maneno ambayo aliweza kuyaongea kwako wewe yanakuwa kama kumbukumbu ya kumkumbuka zaidi Mzee Korongo?
Nakumbuka kwamba alikuwa anasema kwamba sisi watu wazima itabidi tuwe na kazi zetu wenyewe. Hili swala tuliwahi kulizungumzia tulipokuwa safarini Musoma, Butiama. Na hapa pia tulikuwa tukipata nafasi kidogo wala nigusia, naambia bwana lazima tuwe na project zetu wenyewe.
Tusiwe na project ya kuambiwa nenda huku nenda huku, hapana. Na sisi pia tujaribu kuwa na project yetu wenyewe. Wazo zuri alikuwa nalo.
Basi mimi niseme asante sana mzee wangu, nikuache upumzike, ujiandae na safari ya kesho kwanza kumpumzisha mpendwa wetu.
Nashukuru kwa fursa hii.
Asante sana. Nilikuwa na mzee Chiro, ameongea vitu vingi sana. Aliweza kupata bahati ya kuweza kumjua zaidi mzee Korongo, na pia alisema ni mtu mcheshi, mbunifu na mtu ambaye anapenda watu. Mimi nimeongea machache na nimeongea naye machache. Kama umefuatilia vizuri utakuwa umeelewa ni aina gani ya mzee aliweza kuwa mzee Korongo. Mimi niache tu mzee Chiro akapumzike, mimi niendelee kuwa na nyinyi kuwapa vitu ambavyo vinaendelea usiku. Ni usiku sana, lakini lazima mjue ni kitu gani ambacho kinaendelea kutoka kwa hapa nyumbani kwa mpendwa wetu, mzee wetu, mzee Hamisi Korongo. Asanteni, endelea kutufuatilia.